Ya, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tena tumekusogezea mkasa ambao unamuhusu mwanadada mmoja ambaye hapo baadaye ataenda kujitambulisha kwa majina yake. Lakini unaweza ukajiuliza katika maisha ama katika harakati, kuna vitu ambavyo binadamu anaweza kuvifanya ukashangaa kwamba imekuwaje? Ni vipi ameweza kufanya hiki kitu? Ni binadamu na dunia hii hii watu wanafanya ama wanakutana na matukio ambayo ukiyasikiliza ama ukiyatazama kweli anashangaza. Sasa leo tuko na mwanadada hapa ambaye ataenda kujitambulisha anaitwa nani kwa majina na atatupa mkasa ambao ameupitia. Tuende na mimi sambamba, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha sana. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Habiba.
Habiba. Sasa Habiba, umenipa highlight kidogo mkasa uliokupata. Ningependa ushare na wanafamilia wa Bill Media. Imekuwaje? Labda tupe kisa, ilikuwaje?
Mimi hapa kuna siku moja nilikuwa natoka zangu, mimi napenda kutembea. Kuna siku moja nilikuwa natoka zangu, yani niliamka asubuhi nyumbani, nikasema ngoja niende zangu bichi, nikatembee. Nakumbuka ilikuwa kama mida ya saa 5 hivi. Baada ya kutoka hapo nikaenda bichi, nikatembea tembea. Sasa wakati narudi sasa, nipo kwenye bodaboda. Nikafika sehemu hivi kuna hoteli nyingi, nikakutana na huyo mtu mweupe huyo. Nikakutana na mtu mweupe, nipo kwenye bodaboda. Yeye anatoka mbele, yani anakuja mbele yetu, afu sisi tunamfuata yeye, afu yeye anakuja kule ambapo mimi nimetoka.
Ukisema mtu mweupe unamaanisha nini? Mweupe kama karatasi ama nani?
Namaanisha ni white people.
Ya, mzungu.
Yes.
Okay. Yes.
Baada ya hapo akawa ananitazama. Niko kwenye bodaboda. Bodaboda akaniambiaje? We dada, mbona mzungu kama amekuelewa? Nikasema mimi sijui, hebu twende, kama ataendelea kuniangalia atafanya utasimamisha bodaboda. Akasema yeye ndo bahati yenyewe hiyo, huwezi jua. Basi kweli tukaenda, mzungu anatugeukia, tulimpita kama hatua mbili hivi, anatugeukia na mimi nikaa nasema hapa hapa subiri na mimi nigeuke. Sio unajua tena ndugu yangu na mimi kama ulivyoona nilivyokuwa black beauty hivi. Nikasema sio kweli, labda amenielewa. Kule kaka sasa akaa anaenda akafika sehemu akaa kama amesimama. Alivyosimama mimi nikaa nimemuonyesha ishara kama nahitaji na mimi sasa kuzungumza naye kwa sababu uangaliaji wake ulikuwa kama anahitaji fulani kutoka kwangu. Kwa hiyo bodaboda nikamwambia basi naomba basi turudi nyuma, tumfuate tukamsikilize. Akasema sawa. Kweli akageuza bodaboda kaka watu, tukaenda tukamsimamisha, nikamsalimia, "Hello, hello, how are you?" Akanijibu good, good. Nikajitambulisha, nilivyojitambulisha jina langu, akaniambia mimi nimekuelewa. Nikamwambia, "Do you like me?" Akasema, "Yes, I like you. I like your color." Nikamwambia, "Oh, thank you." Si unajua tena. Basi baada ya hapo kilichotokea tukabadilishana namba, akaniambia nitakutafuta, akawa amenisave kabisa na mimi nikawa nimemsave.
Kwanza umesema ulikutana naye ilikuwa hapa hapa mjini Dar es Salaam au ilikuwa wapi?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Basi baada ya hapo nikamwambia bodaboda tuondoke, tukawa tunapiga sasa story. Akawa anaondoka huko ananiangalia. Sasa kabla ya kuondoka, wakati tushapeana namba tayari, nimemwacha ana save bodaboda inajiandaa kufanyaje kuondoka, akawa kama amenipiga kibao kwenye makalio yangu. Unajua akalifanya pa. Mimi sikuelewa sasa kutokana na mkao kwenye bodaboda, unajua kama unavyoelewa bodaboda, kwa kama umevaa nguo fulani na kutengenezea muonekano fulani kama una kijishape fulani hivi.
Ah, okay. Kwa alitamani.
Yeah, yani muonekano wake alikuwa anaonekana kama anahitaji fulani kutoka kwangu.
Kwani wewe ulijiweka mazingira gani? Kwa nini mtu ambaye mjazoeana bado akaweza kupiga kata au alishindwa kujicontrol and wazungu tamaduni zao?
Huenda kuwa mimi nilikuwa nimevaa skin jeans, zile suruali za kubana sana.
Okay.
Aya, alafu mimi namshukuru Mungu kidogo amenijalia kwa na nimebinuka kidogo. Kwa hiyo nikikaa kwenye bodaboda mbinuko unaongezeka, ndugu mtangazaji.
Nafurahi, nafurahi.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo tukaondoka. Kwa hiyo tulivyoondoka mimi nikasema, "Ee Mungu wangu asante. Labda Mungu ameniona mimi, Mungu asante." Basi tukafika nyumbani, nilipofika nyumbani nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikamtafuta. Nikamtumia message hi, akajibu hi. Baadaye akanipigia simu. "Vipi, uko wapi?" Nikamwambia mimi niko nyumbani, ila alikuwa anajiandaa kutoka. Akaniambia unaweza kuja? Nikamwambia ndio, mimi nina uwezo wa kuja. Akasema basi haina shida. Akaniambia kuna sehemu fulani tutakutana. Nikamwambia haya. Mimi nikatoka zangu, sikumwomba hata hela nauli, sikumwomba chochote. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikaenda nikamkuta. Sasa ile sehemu ambayo lazima tukutane, mimi nikaa nimekosea, ile sehemu zimechanganyika. Ni ufukweni mwa bahari. Kwa hiyo mimi nikaa nimeenda sehemu nyingine ambapo mimi nilikuwa napajua.
Sipo. Lakini mimi nilivyoenda kule nikajiongeza, nikasema ngoja nitembee pembezoni mwa bahari kwa bahari, afu huenda kuwa itakuwa ni sehemu nyingine labda ni kule. Kweli tukaenda, kumbe akawa amekaa kwa juu ananiangalia. Tukaenda katika kutembea tembea, nikawa naangalia juu, nikamuona, akaja akaniambia, "Why you come late, too late time." Nikamwambia, "I'm so sorry," nikamwomba sana msamaha. Wenzetu tunawaelewa, akanielewa. Basi tukakaa pale tukapiga piga story, nikaa nimekaa mbali mbali naye, nikaa kama namuogopa ogopa fulani, unajua eh? Basi baadaye akaniambia, sorry, tunaweza tukaondoka. Umekula kwanza? Nikamwambia sijala chakula. Akaniambia okay, agiza soda. Nikaagiza soda, nikaagiza chakula, nikala. Akasema, unaweza kucheza pool table? Nikamwambia ndio naweza. Tukawa tunacheza pool table, tukatoka hapo tukaondoka nyumbani kwake bila kujua nini kinaendelea huko mbele.
Mm.
Hakika kweli maisha ni siri, najisikia vibaya sana, lakini namuomba Mungu anisaidie niweze kusema.
Mm. Pole. Ulikutana na nini? Naona kama inakuchukua sana.
Kwa baada ya kufika pale sehemu ambayo anaishi, tukafika, tulivyofika tukaandahana hivyo kama unavyoelewa, mkishafika ndani maandalizi kama pilau lazima uwe na kitunguu swaumu na vitu vingine. Baada ya hapo akanambia yeye kwamba yani ni mwanaume sawa, yuko vizuri, lakini aliniambia ni msaki sehemu zake za yani sehemu zake za nyuma. Yeye
Yaani anamaanisha?
ni msaki sehemu zake za nyuma.
Oh shit.
Kwa hiyo sasa mimi siku ya kwanza nilishangaa. Mimi nikawa nachukulia just love kama mapenzi tu ya kawaida. Sikujua chochote kinachoendelea. Kweli mimi nikafanya hivyo.
Ukachukulia kama ni kuandaana tu kawaida.
E, ni kama kuandaana kawaida, lakini pale nilipokuwa sasa imefika hatua yani unakaa na msak dick na namsak ass ya kwake yeye, si ndio?
Mm.
Eh?
Mm.
Na yeye kwa kwetu tukawa tunaandaana hivyo. Kwa mimi najua mwisho wa siku nikanajua labda tutafanya nini, tutaenda kufanya kile kitendo, lakini kumbe mwenzangu hakuwa hivyo. Yaani hakuwa na jambo, yaani kama alikuwa amenificha kitu fulani.
Mm.
Lakini baadaye mimi kwa akili yangu kana sana naelewa kwa kama vile anakaa na furahia ile tendo bila kujua nini kinaendelea baadaye. Basi tukafanya tukamaliza. Kusema ukweli, ndugu mtangazaji, kitu ambacho nachoenda kukuambia sasa hivi hutoamini na watu hawatoamini, ila ni kweli mimi hapa kimenikuta na naongea naumia. Ndugu mtangazaji, kweli nikaa na msakisaki ni maumbile yake ya nyuma na mbele, mimi najua tu mapenzi. Hiyo siku ya kwanza hiyo. Kutoka hapo akanigea changu mkononi, kaondoka. Siku ya pili akanogewa, akaniambia basi utanipigia kweli. Mimi nikaja nikalala nyumbani, nikampigia simu, akaniambia unaweza kuja? Nikamwambia ndio, tutakutana pale tulipokutana siku ya kwanza, sawa. Kwa hiyo tukawa tuna kawaida, lazima twende pale sehemu tukale chakula, kama anacheza ule mchezo wake, tukitoka hapo tunaenda nyumbani kwake.
Okay. Okay, tukistick kwenye pointi yako, uliona vitu tofauti, lakini kwa nini pia ukaendelea kwenda na siku nyingine? Kwa nini usikaushe kwamba labda mbona hujaelewa, kesho yake usiende?
Ah, kwa siku ile sasa sikukikuta hicho kitu ambacho naenda kukwambia.
Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda, tukaenda kama kawaida, nikaagiza chakula, nikala, tukanywa soda. Ni mtu ambaye anakia sana. Kutoka hapo tukaenda nyumbani kwake. Sasa hiyo siku nyingine hiyo ndio siku ambayo ya tatu hiyo, kitu kama hicho. Tukafika kama kawaida mzee. Kamkuta, fika shangwe shangwe, makisi, mabusu, mahabati kama yote mimi tena. Ah, kama mtoto wa kike sina saa hata uchoyo mimi. Kwa na mtu ambaye nimemuelewa. Ndugu mtangazaji, nakwambia kweli. Matashtiti mwanaume afu yule si mzee, kwa mzee lazima umpetipeti.
Ndio.
Eh, lazima umuendo. Basi nikanafanya mambo yangu. Kumbe mzee bwana, du, najisikia vibaya, lakini sawa tu. Mzee bwana, unajua wenzetu wanapenda kutumia tissue paper. Kwa kama wanapenda kutumia tissue paper, ile shughuli sometime unaweza ukafuta afu mzigo bado ukawepo. Samadi wanaita samadi.
Unakuwa kama una usiliba.
Eh, unakuwa kama una usiliba. Kwa unavyokuwa unapitisha ulimi unakutana nayo muda mwingine. Sasa mimi siku ya kwanza nikasema, "Hii ni kitu gani? Mbona kama nasikia samadi samadi hivi? Hivi ni nini hichi?" Nikasema hamna shida. Mzee akaniambiaje? Unaweza? Akasema unapenda kula? Nikamwambia unapenda kula nini? Nikamwambia mimi mwenzako mimi mambo haya mimi siyawezi. Akaniambia unaweza kula mavi wewe? Nikamwambia mavi? Eh. Akanionyesha video ya mdada fulani hivi. Hiyo video ilivyoonyeshwa, mdada akachukua ile samadi, kachukua mavi, kaweka kwenye vile vidude vya kukatia nyanya vile na vitunguu. Mengine anakula vile viubao vile, mengine kajipaka mwili mzima, mengine anakula, mengine amemganda kwenye makalio, afu anamtumia video, akanionyesha.
Vile vibao.
Akaniambia unaweza kufanya. Baadaye nikamwambiaje?
Mm.
Sawa, naweza nikafanya. Lakini mimi naogopa.
Kweli siku mimi nikajaribu jaribu, nikapata kama kipunje kidogo katika kufyonza fyonza hivi, nikapata kama kapunje fulani hivi. Baada katika kupanda kipunje mimi nikasema Mungu wangu nimekula mimi. Akaniambia usijali. Akaniambia kwa nini uwezi? Nikamwambia unajua siku zote hata mbuyu ulianza kama mchicha, ni lazima uanze mdogo mdogo, nifundishe tu polepole. Nifundishe tu polepole, mimi nitafanyaje? Nitazoea. Akaniambia eh, nikamwambia eh. Haya. Akamwambia bibi, basi inabidi ufanyeje? Usipende kula chakula ambacho kitasababisha upate mavi yakaja kwa wingi, kwa sababu mimi sijazoea, ila nakuahidi, I promise, nilimpa promise kwamba nitafanya. Kweli. Baada hapo kesho yake tena nikaenda. Akaambia unaweza. Nilichokuta kule yule mzee kumbe akawa amekula nyanya, amekula mkate, zile scones zile za supermarket zile na mafuta juu na maziwa.